Ya so ni Matunda TV na tunafanya vitu zimekasirika boss. Tunafanya vitu tofauti, tunafanya vitu the same, tunafanya kila kitu ile tunaweza fanya. Unaona? Wapenzi wakipotea tuna lazima tuchape shughuli imejamu. Na sasa tuko kwa barabara, tuko Manyanja hapa roundabout na tuko na mbogi zetu hapa hivi. Subscribe to Matunda TV mtu wangu. Unaona? Finya hiyo button iko hapo chini hiyo ya subscribe ndio mtupatie morale pesa tuendelee. So tunachapa hivi leo tuna interview mbogi hapa kwa roundabout. So wacha tuanze hapa hivi. Niaje bro, unaitwaje?
Naitwa Anto.
Anto. Hiyo fiti. Unaitwaje?
Toa Chris.
Ha?
Chris.
Chris. Hiyo fiti. Unaitwaje?
Colombo.
Lo?
Colombo.
Colombo. Colombo kama zile trao big eh?
Hizo hizo.
Anaitwa Biko.
Biko. Kama Steve Biko.
Hivyo hivyo.
Okay.
Aleki.
Aleki. Yeah. Wewe una AKA?
Yeah, bado.
Okay, sawa. Na wewe?
Matthew Bonoko.
Bonoko. Aha. Matthew Bonoko.
Eh.
Okay. Na wewe?
Jackson.
Jackson eh? Yeah.
Richard.
Wewe ni?
Richard.
Richard eh?
Richi.
Hauna KA?
Richi.
Richard, wanasema Richard Nge.
Iko sawa. Richard Nge iko sawa.
Okay, sawa. So nyinyi maboys hapa mtaa, unaona? Eh? Naonanga na nyinyi mnachapanga uwera mbaya sana, unaona? Sasa kuna watu wanatambua wax ni nyinyi, unaona? Juu ni ya kutafuta venye inawezekana, true or false?
True, true, true.
True or false?
Kweli, kweli.
True or false?
True.
True or false?
Kweli, kweli kabisa.
True or false?
Ukweli, ukweli.
True or false? Eh? Nyinyi ndio mngetaka hata serikali iwasaidie lakini haitambui. Shida ni kuwaomba tu voters card kila siku, si ndio? True or false? True or false?
Hiyo ni ukweli.
True or false?
Kabisa.
True or false? True or false? Saa hizi kila mtu anawategea, unaona, anangojea mregister kama voters. Nani ameregister hapo? Umeregister? Umeregister?
Hata siwezi.
Umeregister?
Bado.
Umeregister? Umeregister?
Hapana.
Umeregister?
Hapana.
Umeregister?
Zi.
Kwa nini hamna morali ya kuregister?
Sasa kama kazi hakuna, utarejista na hao watu wakusaidii.
Hakuna usaidizi kwao.
Same thing. Hiyo una register na
Hata si story na ati hakuna kazi. Wanarudianga hizo vitu kila siku, kila time, kila election.
Na mmechoka.
Na tumechoka na hiyo maneno. Oni aje maboy.
Mimi ndachukua.
Wewe unachukua juu uko na favorite candidate, si ndio? Usituambie huyo ni kwa roho yako, si ndio? Sasa wewe ni nini imefanya ukakuwa convinced uchukue hii kitu?
Nataka
Hata mimi nangojea wewe uniambie juu hata mimi sijachukua. Nangojea unipe morale juu wewe ndio umechukua kwa hao wote hawajachukua. Nini imeconvince?
Sijachukua bado lakini ndachukua.
Okay, sawa basi. Lakini si kuna time ilikuwa hapa voter registration na hujachukua. Hiyo masaa imeisha. Unataka serikali irudishe hiyo masaa mchukue.
Dakika ya mwisho ndachukua.
Okay, sasa wacha tufanye hivi. Mimi nataka niwaulize tu swali kidogo hapa hivi juu sasa hii mambo ya serikali hiyo naye lazima watu convince. Unaona? Hiyo ni kando. So tunaanza hapa hivi. Mimi nauliza tu swali moja moja moja. Utosi iko wapi kwa mwili yako?
Utosi. Utosi iko hapa.
Thank you very much. Sijui, wacha tuende kwa next. Utosi iko wapi kwa mwili yako?
Si hapa katikati.
Okay. Wewe unaiba ya mwingine, wacha niulize huyu. Wewe Kisigino iko wapi kwa mwili yako?
Nini?
Kisigino, kisigino. Wewe, tulia ngoja. Enda hapa. No, relax. Unatoroka hapa. Mbona unatoroka? Unajua mwalimu wako wa Kiswahili anakuona hapa sasa hivi.
Sawa,
Na unaepa.
Kisigino ndio hii. Kisigino. Kisigino ndio hii.
Okay, okay.
Kisigino na umepata na unatoroka.
Ah, hiyo nimetoka.
Okay, kiramba mchuzi. Iko wapi? Kiramba mchuzi.
Lamba mchuzi ya nini? Umesema kilamba
Kiramba mchuzi.
Kiramba?
Kiramba yenye lamba mchuzi.
Si ni ulimi.
Sio hiyo. Kiramba mchuzi ni hii ndevu ya hapa eh. Umepotea. Lakini ni sawa, mwalimu wako wa Kiswahili anakuona. Sawa, kuja hapa. Wewe eh? Nataka useme niulize huyu nini? Wacha basi nitafute swali rahisi. Wenyewe wote mjibu pamoja. Eh? Okay. Moses alipeleka wanyama wangapi kwa ark?
Wawili.
Wawili wawili.
Si ni Noah, si Moses.
Eh? Moses alipeleka wanyama wangapi kwa ark? Moses alipeleka wanyama wangapi kwa ark?
12.
Thank you. Moses alipeleka wanyama wangapi kwa ark?
Bible.
Wawili.
Moses alipeleka wanyama wangapi kwa ark?
Kai. Wawili.
Wawili. Okay, wacha turudi hapa hivi. Unaona? Nani anaenda Sunday school? Kwa nyinyi wote mlianguka Sunday school. Wengi wenyu mlianguka. Kuna wale wamejibu. Okay, sawa, haya kuja hii chapter juu nyinyi mnafaa mrudi Sunday school. Sawa? Okay, okay. G-spot ni nini?
Hadi?
G-spot ni nini?
Sijui.
G-spot ni nini?
Hiyo sina fahamu.
G-spot ni nini?
Sports ya Kamukunji.
G-spot inakaa kama sports. G-spot ni nini?
Ni sports. Sijui.
G-spot ni nini? G-spot mjui. G-spot ni nini? G-spot inapatikana kwa mwanamke ama mwanaume?
Inaweza patikana kote.
Bana.
Inapatikana kote. Lakini sana
kote inakuwa kwa dem. So
Kwa dem, eh? Inapatikana kwa dem, eh? Usha hit G-spot we?
It depends. Na mwenye unapatana naye.
Eh? Okay, acha niwaulize basi eh. G-spot ushaona eh G-spot?
Mimi hata sijui hiyo ni nini.
Okay, ninjas, wacha nisiwasumbue sana na maswali, wacha tuachie tu hapo, lakini mmenibamba. Alafu niulize ya mwisho eh?
Ganja.
Ya maganja. Okay. Okay, wacha ni, lakini ile ya maganja mtashika. Wacha niangalie swali ngumu, unaona? Eh?
Chance ya tuonekana.
Kinembe. Kinembe ni nini?
Uliza huyu kwanza.
Kinembe. Kinembe ni nini?
Kinembe ni
Kuna mtu anajua kinembe hapa?
Kinembe ni kuma. Ile kambosho inakuwa.
Ele. Nyinyi mmesema, no, mmesema sio mimi.
Ile kambosho inakuwa kwa kuma.
Kambosho.
Eh.
Ndio kinembe. Eh? Sano umesema wacha hao watu subscribe na muwajibia hapo chini kama wameshinda, unaona? Eh? Lakini huyu jamaa nikawa najua kitu anasema. So anyway, tuonane Matunda TV, subscribe, tuko on the streets, tunapambana hii shughuli ninjas. Unaona hiyo button iko hapo chini, finya, sawa?